Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Wapiganaji wa Kipalestina na wanamgambo wa Hamas wanasema kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, analenga kuwatokomeza Wapalestina na kuwatesa. Hamas inasema kwamba katika kipindi ambacho kimepita ndani ya miezi 15, Marekani imeshuhudia namna kundi la wapiganaji wa Hamas walivyokuwa mashujaa dhidi ya Waisrael katika kipindi cha vita. Tumeweza kupambana na tumeweza kuishambulia Israel. Waliamini kwamba wataweza kulitokomeza kabisa kundi la wapiganaji la Hamas, lakini bado kundi hili lipo kwa ajili ya kuitetea Gaza. Wakati huu wanataka kuitokomeza Palestina na hatupo tayari kwa ajili ya hilo. Hata hivyo, wamesema wanaharakati hao. Hata hivyo, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesisitiza kuwa mpango wa kuwatimua Palestina kutoka Gaza ni mauaji ya kibaguzi na ya kikabila. Katika taarifa, Hamas imekataa matamshi ya rais wa Marekani Bwana Trump kuhusu kuwalazimisha kuhama wa Palestina kutoka ukanda wa Gaza kwa kisingizio cha ujenzi mpya, ikisema kuwa mpango huu unalenga kuondoa suala la Palestina na kupuuza haki zilizowekwa za Wapalestina. Kwa mujibu wa shirika la habari la Teheran, harakati hiyo ilisisitiza kuwa mpango wa kuwatimua Wapalestina kutoka Gaza hautafanikiwa na utakabiliwa na upinzani wa umoja kutoka kwa Wapalestina, Waarabu na Waislamu wanaokataa aina zote za kulazimishwa kuyahama makazi yao. Hamas pia imekariri kuwa utawala wa Israel umeshindwa kuzingatia ahadi zake na unabeba dhima kwa ukiukwaji wowote wa usitishaji vita au ucheleweshaji wowote. Hata hivyo, wakati huo huo, familia ya Dr. Hussam Abu Safia, mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan ya Gaza, ambaye kwa sasa bado anashikiliwa na Israel, ilitangaza katika taarifa kwamba anateswa sana na njaa katika magereza ya Israel. Familia ya Abu Safia ilimnukuu wakili wake akibainisha kwamba daktari huyo wa Kipalestina aliteswa vibaya na kuteswa vikali katika siku za mwanzo, na alivyowekwa kizuizini, aliwekwa kizuizini kwa muda wa masaa 24 na kisha kuhamishwa gereza la Ufa. Kuuawa kwa kijana na kujeruhiwa kwa Wapalestina watatu katika ukingo wa Magharibi ni tishio jingine ambalo linaweza likasababisha Hamas kuingia tena vitani bila kuangalia usitishaji wa mapigano, huku akisema kwamba kuna uwezekano mkubwa kitendo anachokifanya Israel kikaendeleza mapigano ambayo yalidumu kwa miezi 15 iliyopita, na kwamba kundi hilo la wapiganaji la Hamas litaendelea pale lilipoishia kwa kufanya mashambulizi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari zetu kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.